Ni Alhamis ya tarehe 15 mwezi wa 10 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Ungana nami Jacqueline Malton nitakakusomea habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo ni kuna gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Uhuru ukweli daima, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mtanzania fikra yakinifu, Nipashe mwanga wa jamii, Mtanzania fikra yakinifu, Mwanaspoti katakio ya michezo na burudani, Bingwa na gazeti Sports Extra. Lakini pia magazeti haya yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa nasema Magufuli kulinda tunu tano alizozienzi Nyerere, azidi kuwashukia wanaotaka utawala wa majimbo, asisitiza Watanzania kudumisha amani, mshikamano, atikisa ngome ya Halima Mdee. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Waziri Kabudi apata ajali, alazwa hospitali. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Watu watano familia moja wafariki da. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Viongozi wa dini kuombea uchaguzi mkuu uwe wa haki. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. Mgombea ubunge Chadema afunguka kuhusu wanawake. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mama Maria aongoza misa kumbukizi ya Nyerere. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini Profesa Lipumba aendelea kutoa ahadi nono kwa vijana. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Ukijipatia nakala yako ya Majira. Uhuru ukweli daima. Habari kubwa nasema Magufuli afunika Kawe na Kinondoni, awataka wananchi kuichagua CCM yenye maono pekee ya baba wa taifa, lakini asisitiza wamletea Askofu Gwajima Abbas Tarimba kwa maendeleo yao. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Samia asema sera ya kujitegemea sasa inatekelezwa kwa vitendo. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Kimiti wasomi wanena mazito ya hayati Nyerere kuelekea uchaguzi mkuu. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Lakini Dr. Shein Mwinyi awapa somo wa Pemba umuhimu wa muungano. Habari unaipata katika ukurasa wa 10. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa nasema JPM afunga kazi da, asema ana deni kubwa kwao, aingia awamu ya lala salama. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini mvua da yaua sita, nyingine kubwa yatabiriwa leo. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Profesa Kabudi apata ajali alazwa. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Mtanzania fikra kinifu. Habari kubwa nasema JPM asema ukabila udini visituchanganyishe. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini mafuriko ya ua watatu da, polisi wasema maafa yanatarajiwa kuwa makubwa zaidi. Habari unaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania fikra kinifu. Nipashe mwanga wa jamii. Habari kubwa nasema vilio da, mvua yasababisha vifo vya watu 8, watano familia moja wafa kwa moto, mahabusu auawa kwa radi. Lakini JPM ahidi bilioni 32 kukabili mafuriko. Habari unaipata katika ukurasa wa 2 na wa 4. Lakini Lissu kuunda tume kero za uvuvi. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Magufuli ahidi kuendeleza mambo aliyoyaacha Nyerere. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Mwananchi Tanzania. Habari kubwa inasema mambo matano mvua iliyoleta majanga da, athari za mafuriko yaliyofanya hali iwe ngumu yawekwa wazi, lakini viongozi wakuna vichwa kusaka suluhisho la kudumu. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Wagombea urais wajinadi kwa kueleza mazuri ya Nyerere. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Maalim Seif aitwa kamati ya maadili. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 21. Nikumbushe mtazamaji usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata yale matukio yote ambayo tunakuwekea sisi kwa wakati. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani.
Wa TimesMajira TV, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, nikianza ni gazeti Mwanasport. Habari kubwa inasema utatu huu Simba ni balaa, mastaa watano kazi wanayo huko kwa Sven Fulu kicheko. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini mnasema mi mzee tukutane kwa Mkapa. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Mwanasport. Sports Extra, habari kubwa inasema Azam FC yatamba kuzipoteza Simba na Yanga, lakini kiungo mpya Yanga ageuka mtalii Bongo. Naye Chama aukataa mkataba wa Yanga, akubali kubaki Simba, ataja siku atakayo sign. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Sports Extra. Bingwa, habari kubwa inasema Ronaldo yupo fresh tu, Kaze Arusha kombora Simba. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini Msimbazi wawafungia kazi watatu Yanga, habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini huyu CEO wa Simba achana naye, habari pia unaipata katika ukurasa wa pili. Majira katika kurasa za michezo na burudani, habari kubwa inasema Namungo Ruvu Shooting biashara za toa vipigo VPL. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Majira. Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema Kaze kuja kivingine Yanga, lakini Dr. Hussein Mwinyi atangaza neema ya michezo Zanzibar. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Uhuru ukweli daima. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema Kaze aahidi makubwa Yanga, lakini Alikiba awaombea fungu Bongo Movie, nao Azam yasaka rekodi kwa Mwadui leo. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtanzania Fikra Kinefo, habari kubwa inasema Namungo Biashara United zatoa vichapo, lakini mpambano wa Kiduku Mthailand maandalizi yamekamilika. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mtanzania. Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa inasema Dube akipotezea kiatu cha Kagere. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Nipashe. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema Kidugu Mthailand kuamuliwa kimataifa, lakini Azam Mwadui mechi ya kisasi. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Nikukumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Ulikuwa nami Jacqueline Martin katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Idi Lugendo. Nikutakia siku njema.